Ujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu tuenende moja kwa moja kwenye himizo letu. Of course, ukikumbuka hapo jana na samahani kwa siku mbili zilizopita, utapata kwamba himizo letu haikuwa inakujia exactly 6 in the morning. Kwa hivyo taniwia radhi, ni kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika, lakini kuanzia leo itakuwa inakujia exactly at 6 am. Kwa hivyo kwa wale ambao ni wenyeji pale saa 12 asubuhi unatupata pale moja kwa moja kwenye himizo letu la leo. Kwa hivyo taniwia radhi kwa hitilafu hiyo, na tukakosa kuwepo saa 12 kama kawa, ilikuwa inakuja after 7. Kwa hivyo utaniwia radhi. Kwa wale ambao ni wasikilizaji wangu mapema, samahani sana. Naam, na hapo jana tukawa naangazia kuna swala moja ambalo kama lilikupita, of course tulikuwa tumeongea kuhusiana na somo hili kwa muda siku mbili hivi, na hapo jana tukawa nasema kwamba kinachokuvutia ama kinachovutia Bwana Mungu kuwa nawe na kukupa kibali chake, kukupa ile inaitwa kipendeleo. Unapata ni kama Mungu anakupendelea tu, kuna vitu anakutendea, vitu ambavyo labda hajatendea wengine. Kwa hivyo kinachosababisha hicho kipendeleo katika maisha yako ni kipi? Kwa hivyo sisi tuliweza kujifunza kwa kirefu, na natumai basi popote pale ulipo uliweza kutupata. Kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi hapo jana, uliweza kutupata kwa kirefu, na tukajua kwamba kuna tabia, kuna vitu, kuna hali ambayo inaweza kafanya Mungu akawa na kipendeleo nawe, Mungu akafika mbali akakupa kibali chake. Hata mwenyewe ukiangalia unashindwa, mbona Mungu amenipenda kiasi hiki? Mbona ananijali kiasi hiki? Kwa hivyo kuna pale ambapo panafika, lakini niruhusu basi kwa wale ambao hawakuwepo jana, basi itabidi tu urejelee pale kwenye ujumbe hapo jana, sitarudia yote ili tuenende kwa pamoja, ikiwa ni ndani ya Himizo nami VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kama ulimisa hapo jana, tafuta Victor Mandala Himizo kwenye ujumbe ambao tuliweka hapo jana, utapata moja kwa moja. Na zaidi pia nikukumbushe kwamba kwa hiyo maana tazama pale ili usiachwe nyuma, kisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share hapa juu, alafu weka comment yako hapa, itakuwa vema zaidi. Naam. Kwa sasa basi ningependa tupate kuendelea kuvuka. Kwa hivyo nimesema hivi, jambo la kwanza ambalo tutafanya ili usiachwe nyuma, chini hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Naam. Kwa sasa basi niruhusu tupate kuendelea zaidi. Na kwa wale ambao wanajiunga nasi, ungependa labda una swali, ungependa tusemezane kwa pamoja, tutiane moyo ama tusemezane tu kwa ujumla, nambari ya simu ambayo unaweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Nipate pale, unaweza tuma pale message yako, normal SMS, tume pale WhatsApp, piga simu, WhatsApp call ni sawa, lakini basi ikiwezekana kwa working hours. Ukitaka kutuma sadaka yako unaweza ukatuma pale kusupport ministry hii ama kusupport huduma hii, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Nambari ikiwa ni 0722 24 39 49. Naam. Niruhusu kwa kiduchu tu tupate kuingia katika neno letu la leo. Na hii leo basi tunasoma katika kitabu cha kitabu, niruhusu tusome kitabu kipi? Tusome pale katika kitabu cha nifungue pale katika kitabu ambacho basi tutafungua leo katika kitabu cha Zaburi. Niruhusu tusome kitabu cha Zaburi, ukipenda Psalms chapter 90 mstari wake wa 12 hadi 14. Zaburi 90 mstari wa 12 hadi 14. Maandiko yanasema vipi? Kwamba Psalms chapter 90, Zaburi 90 mstari wake wa 12, 13 na 14. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Naam, e Bwana, urudi hata lini? Uwahurumie watumishi wako. Mstari wake wa 14. Utushibishe, nasikiza kwa makini, verse 14. Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Naam, kwa Kiingereza inaweka vizuri zaidi pale kwamba oh, satisfy us early with thy mercy, that we may rejoice and be glad all our days. Yani, satisfy me early. Ujumbe wetu wa leo, satisfy me early. Mungu nishibishe mapema. Mungu nipe kile ambacho nimekusudia nipate mapema.
Kwa wakati unaofaa, kwa sababu najua kwamba unajua ni mapenzi ya Mungu tupate kila ambacho tunapata kwa wakati unaofaa. Niruhusu kabla tuendelee zaidi tuweze kuomba. Baba, tunasema asante, asante kwa neno lako. Naomba kwamba Bwana katuongoze, nena nasi asubuhi ya leo, tuwezeshe kwa yote, that you may satisfy us early Lord, kwa kuwa wewe ni mwema. Roho Mtakatifu, shika usukani, tawala, tamalaki, have your way in us. Tuongoze siku ya leo Baba, ili tukapate kunena sawia na makusudi yako. Asante Yesu, maana umetukuka. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Naomba Roho Mtakatifu ashike usukani na pungua azidi kuongezeka siku hii ya leo. Naam, napoangalia katika kifungu hiki mstari ambao tumemaliza nao, mwandishi pale anasema kwamba satisfy me early, satisfy us early, O Lord. Mungu akapata kutimizia mahitaji yetu mapema. Nilikuwa natafakari tu hivi kwa mawazo tu, nikawa nafikiria kwamba iwapo nitafika mahali Mungu amekusudia wakati mmoja niendeshe gari masini kubwa, name them, zile kubwa kulingana na wewe, maybe ni ma Range Rover, maybe ni ma mwingine anaongea kuhusu X6, mwingine anaongea kuhusu BMW, of course there's a BMW, mwingine anaongea kuhusu Ferrari, mwingine anaongea kuhusu whatever gari ambayo unafikiria kwamba ndio class, maybe ni Prado, maybe ni V8, maybe ni whatever, lile ambalo umekusudia. Kama Mungu anakusudia basi uendeshe gari hilo, na iko kwa mapenzi yake kwamba utakuja kuendesha, maana ni makusudi yake. Amesema kwamba he fulfills the desires of our heart, anatimiza haja za mioyo yetu. Kama basi ni mapenzi ya Mungu atimize, itakuwa ni uchungu na ni vibaya zaidi akifika mahali anipe hilo gari nikiwa na miaka 95. I'm 95 years old, na ndio Mungu ananipa hilo gari, na saa hizo maybe sina uwezo wa kuona vizuri, saa hizo maybe sina nguvu za kudrive gari vizuri. Sasa hivi, I like driving myself, I like driving. Napenda kuendesha gari. I can drive you from Kenya to Uganda. I can drive you to Tanzania. I can drive you. Wakati so long as I'm fresh, sina usingizi, niko fresh, nimepumzika, niko sawa. Naweza kupeleka popote pale. I like driving. Driving fast, of course. Si kuendesha polepole kama unaendesha lori. Naendesha nikijua naendesha gari ndogo. Naam, na si overspeed. I'm talking about kuendesha haraka, lakini not overspeeding. Kwa hiyo basi napoangalia pale Mungu, kwa sababu napenda kuendesha, alafu anipe gari hilo nikiwa na miaka 100. Nafikiria halitanisaidia sana, kwa sababu wakati huu nang'ang'ana kuona, wakati huu kuna vitu kadhaa haviko sawa, reasoning yangu haitakuwa vile ilivyo sasa hivi. Kwa hivyo ni tamanio langu kwamba Mungu anishibishe mapema, anipe kile ambacho anastahili kunipa mapema, nifurahie. Nafika mahali naanza kufikiria, imagine wewe ambao unapenda nyumba kubwa, nyumba ya bedroom 12, nyumba ambayo iko na upstairs na upstairs na upstairs, nyumba ambayo ni nzuri, nyumba ambayo ukiangalia pale uko na yani kinyumba kwa own compound, umejenga vizuri town, Umejenga kimansion, umejenga kinyumba cha maana cha adabu. Lakini itakuwaje wakati unapata hiyo nyumba when you are 100 years? Fikira zangu ni hivi, wakati ambapo bado nina watoto ambao wanakimbia kimbia hapa kule, basi watafurahia sana wakati nyumba kubwa wanapochezea pale, wajukuu wanachezea pale, wanafurahia. Lakini ikifika wakati ambapo watoto wote hata wamejenga makwao, nyumba kubwa itanifaa chochote? Kuna mzee mmoja najua anatoka kwenye estate ambayo nakaa, na huyo mzee alifika mahali amenunua shamba eneo hilo tu na akajenga. Tulikuwa napewa hadithi yake na one of the wafanyikazi wake, na akafika mahali, huyu ni mzee ambaye ana kwake amejenga nyumba kubwa. Do you know what happened? Na si kwamba ana mihela, lakini nyumba ya bedroom 6 peke yake na mke wake wanafanyia. Wakafika mahali, I don't know who advised them, is it their own ama vipi? Walifika mahali hiyo nyumba, kuna nyumba walikuwa wamejenga pale kama servants quarters, nyumba nzuri tu, wakarenovate hiyo nyumba ikakuwa class yenye wanataka. Ni all en suite, bedroom zote ziko en suite. Kwa hivyo wakajenga, waka modify vizuri kulingana na ushauri ambao walipewa, wakaanza kuishi kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba ya bedroom 6 wakaanza kurendisha, kwa sababu they think, wanafikiria hiyo 2 bedroom inatosha. Watu wakija kutembelea hiyo nyumba nyingine ni kwa compound moja tu, hii ingine hatuhitaji 6 bedroom, kwa sababu ukiwaangalia wote nywele ni white, wanatembea unajua pole pole, wanakula mali yao pole pole. Kwa hivyo napoangalia Mungu akinipa kubwa kama, na nafikiria walikuwa nayo kuanzia kitambo, watu wamefurahia, hasa saa hizi wameona ni kubwa hivyo fai. Na angalia hivi, akinipatia wakati ule nimezeeka, haitanifaa kitu, haita, of course ni nzuri, lakini haitakuwa na utamu kama vile ambavyo anaweza kukupatia sasa hivi. Na ni mapenzi ya Mungu atupatie kwa wakati unaofaa. We serve a God ambaye anasema kwamba there is time for everything. Na ni ombi langu kwamba Bwana akanipe kila ambacho amekusudia, baraka ambazo amekusudia, anipe mapema.
Nipate kupata hivyo vitu mapema, ni enjoy mapema. Si kwamba nifike mahali nijigambe, nisahau kwamba ni Mungu aliyenipa, bali nimtukuze Mungu aliyenipa hivyo vitu wakati ambapo bado na nguvu. Mungu anipe mwito nikapata kufungua kanisa wakati bado na nguvu. Haifai niende nifanye kazi nichoke, nifikishe miaka 75, nimesha retire, nimechapa, ndio nafungua kanisa. Hapana, anisaidie nifungue hilo kanisa wakati ambapo bado na nguvu. Naweza chapa crusade kila weekend, naweza chapa crusade kila weekend, hivyo hivyo. Kwa hivyo basi, God satisfy me early. Ombi langu kwamba Mungu akusaidie, that the Lord may satisfy you early, that the Lord may satisfy us early in life. Upate kila ambacho umetamani mapema tu kwa jina la Yesu Kristo. Pata watoto mapema, usifike mahali umechelewa, umefika miaka 90. Kama wewe ni Abrahamu. Unajua nyakati za kina Abrahamu zilikuwa tofauti. Hapo ndio unapata watoto. Hapana. Ombi langu kwamba Mungu atusaidie. May the Lord satisfy us early. Tupate baraka zake mapema. Tupate kila ambacho amekusudia maishani mwetu mapema, na itatufaidi zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, sijui ni kipi ambacho unatamani kutoka kwa Bwana. Ombi langu ni ombi langu siku ya leo. Lord, satisfy me early. Lord, satisfy us early. In Jesus name. Mwandishi wa kitabu hiki wa Zaburi afika mahali anasema, O Lord, satisfy me early. Wacha nisome tu mstari huo wa mwisho pale tunapomalizia verse 4, verse 15. Yeah. Utufurahishe kwa kadri ya siku utushibishe, na verse 14 I mean, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Yani, oh, satisfy us early with thy mercy, that we may rejoice and be glad all our days. Anasema pale baada ya kuanza katika mstari wa 12, tunaona Biblia ikiongea kwamba utujulishe siku zetu. God help us to number our days. Tupate kujua ni siku ngapi ambazo tunazo. Na baada ya kujua siku hizo, then ni vizuri pia atushibishe mapema, atufanikishe mapema. Sijui kuna mtu ambaye unanisikiliza, umekaa muda mrefu kwa level moja, umekaa muda mrefu kitamani, ni ombi tu mpaka watu wanashindwa, huyu anasemanga hili gari ni langu, hii nyumba mimi nitajenga nyumba kubwa kama hii, mimi nitafanya hivi, nitakuwa na mashamba, nitakuwa nasomesha, nitakuwa nakopesha. Yani unasema mpaka watu wanaona hii ni kuongea tu. May that come to pass in your life in Jesus name, that the Lord may satisfy you early in Jesus name. Amen. Bwana akutosheleze na akushibishe mapema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Na nikikumbusha kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, nitakuwa vyema zaidi. Na kwa wale ambao wako pale, please usiondoke hapa. Biblia inasema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vyema tuweze kutoa sadaka zetu, ambapo nambari yetu ya kutumia M-Pesa kutuma sadaka zako, samahani, ni 0722 24 39 49. Nambari ya kutuma sadaka yako ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo naam, tuma pale kile Bwana amekuwezesha, shilingi 500, 200, 100, 1000, 10,000. Support kazi ya Mungu na unaye kwa siri ya kujibu kwa wazi. Kwa hivyo nambari ambayo unaweza kutumia pale, labda pia una hitaji la maombi, una swali, una maoni yoyote na comment yoyote pia, unatuma tu pale kwa 0722 24 39 49. Nambari ni hiyo 0722 24 39 49. God bless you. Na usiondoke hapa kama vile nimesema, kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share hapa juu na click thumbs up, inamaanisha like, alafu usisahau ku click notification bell. Kuna alama kengele hapa chini. Ukiclick unakuwa notified every other time tunapoweka ujumbe kwenye mtandao. Kwa hivyo God bless you. Mimi hapa ni VMM, nakumbusha subscribe na tuonane hapo kesho panapo majaliwa. Shalom, bye bye.